Ilipokuwa inatua uwanja wa Bukoba ambao uko karibu sana mita kama 20 hivi kutoka maji ya Ziwa Victoria, badala ya kutua kwenye eneo maalum la kutua kwa ndege, iliingia kwenye maji. Tulipata taarifa muda mfupi tukiwa tunakuja hapa, na nikiwa nakaribia hapa, taarifa kutoka kule Kagera ambako jitihada za uokozi zinaendelea. Kati ya abiria 43 walikuwa wameshamudu kuwaokoa abiria 26 na kazi ya uokozi ilikuwa inaendelea. Nimewapa kazi wasaidizi wangu hapa muda mfupi wafuatilie kule tupate hali halisi, na nitawajulisha nini kinaendelea mkoani Kagera. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati wanaokolewa hao bado kulikuwa na mawasiliano kati ya mapilot na uongozi wa mkoa wakiwa nje, maana yake walikuwa hai. Tuombe sana Mwenyezi Mungu ndugu zetu waendelee kuwa hai huko ndani, ili timu ya uokozi iweze kuwaokoa wote. Tuendelee kusubiri taarifa hiyo, na baada ya muda mfupi hapa, na ndio kwa sababu ratiba yenu imekuwa inapelekwa haraka haraka, nikitoka hapa naenda mkoani Kagera. Kipekee kabisa, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nimshukuru Baba Askofu Arnold Manase Mollel, askofu mkuu wa Kanisa la Baptist Tanzania, management yake na uongozi mzima wa kanisa hili kwa kumwalika Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kushiriki nanyi katika ibada hii kubwa ya kusimikwa kwa askofu wetu wa Kanisa la Baptist Tanzania na viongozi waandamizi kama ambavyo tumeshuhudia.